Mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili, ila kwa sisi hakuwa mzuri zaidi kwa sababu tumepoteza mechi. Nadhani mechi tatu mfululizo tunapoteza. Kwetu ilikuwa ni mbaya zaidi. Tumeshambulia, yani tumefanya vitu vingi, lakini kikweli kwa Mungu ilikuwa sio bahati yetu tu, hakuna chengine.
Mechi ilionekana nyepesi sana kwa pande zote mbili. Tatizo lilikuwa nini kwa Kundemba?
Kwa timu yetu tatizo washambuliaji. Washambuliaji bado wapo slow kwenye kuzuia mpira, kutengeneza nafasi na kuwafahamisha. Mara nyingi wanakusikiliza, lakini kile vitendo kufanya uwanjani anashindwa. Mtu anaburura mpira, anafika ndani ya box, anatoka nje, anapiga pasi ya nje, tunaanza tena mashambulizi. Ni ngumu kumfunga mtu.
Lakini kocha hamkuwapa maelekezo kabla, sasa hivi ndio unaliona hivi.
Maelekezo, mazoezi na kabla ya mechi tumehamasishana kuhusu hilo, tukaelewana, mikakati mizuri, lakini mwisho wa siku tumepoteza. Sio riski yetu kikweli. Tumejitahidi, lakini haiko bahati yetu.
Mfululizo wa kufungwa kama hivi, mna mashabiki lakini mnawapoteza kila mkiendelea kufungwa. Mnajipanga vipi? Mnaenda maliza mizunguko miwili kukamilisha mizunguko 15.
Kikweli kila timu zikwenda kweli, wapenzi na mashabiki ambao walikuwa wanapenda timu Kundemba wanapungua. Lakini malengo yetu kwa sasa hivi tuvuke kwenye mstari wa chini. Hizi nafasi nne za chini tuvuke mpaka dirisha dogo. Nadhani tumedhamiria kufanya usajili.
Mwalimu, mahudhurio ya wachezaji mazoezi yanaonekana si mazuri kwa upande wa Kundemba. Je, huhisi hii ni tatizo ambalo linapelekea uwanjani kutopata matokeo?
Ili ni tatizo kwa upande wetu, na wachezaji wengi mahudhurio yao mabaya kutokana na mechi iliyopita. Mashabiki nje, mechi ya Mlandege mmeuza, mmeuza, mmeuza. Kwa hiyo wachezaji hata kuwafahamisha, mimi bana simeuza, mtuambia mmeuza. Kwa hiyo kidogo kama mapungu wa morale hivi. Tunajaribu kuzungumza,
Matumaini ya hamasa ile ya Kundemba ambayo tuliitarajia ligi kuu mpaka sasa hivi mwalimu bado hatujaiona. Je, tutegemee kwa raundi ya pili kutakuwa na masahihisho?
tunaamini 100% raundi ya pili. Unajua mtu aangalia alipoanguka, alipojikwaa, anaangalia alipoangukia. Sisi tumejikwaa hapa, tumeona udhaifu wetu nini, na sisi ilikuwa ni mwanzo wa ligi, kwenye hii ligi kuu ni mwanzo mapema. Kwa hivyo tulihisi, tukajiandaa, tukahisi itakuwa size yetu, lakini sio kweli. Nadhani dirisha dogo tutafanya usajili mzuri na tutakuwa na timu nzuri na tutafanya vizuri. Tunaamini tutafika top 4. Hiyo uhakika hilo. Mtakuja kunihoji tena Mungu akitupa uhai na uzima. Tuna uhakika kwa ligi hii top 4 si hatutoki.
Nashukuru sana.
Asanteni.